Ikhwata al-iman, inna lilghilli asbaban minha, hakika ili jambo la chuki, jambo la kinyongo, kuna sababu ambazo zinazopelekea jambo hilo, na miongoni mwa sababu hizo, awalan, tukiangalia sababu ya kwanza, tahrishu shaitani baina almu'minin, ni kuamua shaitan kutengeneza uadui na chuki baina ya waumini. Hiyo ni kazi ya shaitan. Kazi yake an yukia baina nnasi aladawa, ni kuingiza baina ya watu uadui. Ndilo jambo la kwanza ambalo linalotupelekea sisi leo ikawa hatupendani, tunachukiana, tunabaguana kwa ngozi na rangi na ukabila. Hiyo ni kazi ya sheitan. Kumbuka awali aliposema la ughwiyannahum ajma'in, hakika nitawapoteza waja wako wote. Na hapa ndipo anapoanzia kazi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema kumwambia Mtume Muhammad, wa kulli ibadi, Muhammad, waambie waja wangu ambao ni wafuasi wako Muhammad, yaqulu allati hiya ahsanu, wayaseme yale yaliyokuwa mazuri. Kuna hikma gani? Siku zote maneno yanapokuwa mazuri, maneno yanapokuwa matamu, tunazungumza maneno ambayo ya kumridhisha Allah, basi maneno yale yanasababisha amani na umoja katika jamii. Lakini kinyume chake, maneno yanapokuwa ni ya chuki, maneno yanayokuwa ni mabaya, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, fulani anakuzungumza hivi, ndipo pale tunampa nguvu shaitan katika kucheza na nyoyo zetu, hatimaye inazalika kitu kinachoitwa chuki na kinyongo. Allah anasema wa kulli ibadi, waambie Muhammad waja wangu, yakulu allati hiya ahsanu, wayaseme yaliyokuwa mazuri. Inna shaitana, hakika ya shaitan, yanzaghu bainahum, ndiye mwenye kutengeneza uadui baina ya wanadamu. Hii ni Suratul Isra aya nambari 53. Wa min asbabi nuzuli hadhihi alaya, na miongoni mwa sababu ya kuteremka aya hii, nazalat fi Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, iliteremka aya hii kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu. Wadhalik, na jambo hilo lilipotokea, anna rajulan min al-arab, hakika ya bwana mmoja kutokamana na wale mabedui wa kutoka mashambani, shatamahu, aliweza kumtukana Umar, aliweza kugombana na Umar. Umari asira zake zikapanda kiasi cha kwamba akataka kumkabili yule bwana ambaye kwamba aliyemtukana. Kila mmoja anamfahamu man huwa Umar. Umar ni nani? Ni mtu ambaye kwamba alikuwa hataki mchezo, hana ujinga na mjinga yoyote. Ukiangalia wakati mtume anapewa amri kuitoka Makka kwenda Madina, aliondoka wakati wa usiku na rafiki yake Abu Bakar wakiwa wanakwenda kwa siri, na baadhi ya watu walisafiri kwa siri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumuangalie simba wake, tumuangalie sahaba wake ambaye ni Umar. Nini alifanya? Umar alitoka jua la mchana, adhuhuri, jua la utosi, akawafuata Makureshi kwenye mabaraza zao wamekaa. Akawaambia, enyi Makureshi, naitoka Makka sio kwa sababu nawaogopa nyinyi, bali ni amri niitoke Makka niende Madina. Yule ambaye anahitaji kumuacha mke wake awe mjane, kumuacha mtoto wake awe yatima, naondoka na njia hii, tukutane uwanjani hapo chini, tupambane mimi na yeye. Hakuna yoyote aliyeinua unyayo wake. Huyu ndo alikuwa ni mbabe aliyefanikiwa kuipata dua ya mtume wa Allah, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi Umarain, hadha huwa Umar. Ndiye huyo anayetukanwa hapa, ndiye huyo anayegombana na mtu hapa, asira zake ndiyo hizo. Wakati amesimama anataka kupambana naye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anamtuma Jibrilu alayhi salam akichana mbingu za Allah, akileta huu wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Faamarahu Allahu bilafwi, akamuamrisha Mwenyezi Mungu Umar aweze kumsamehe yule aliyegombana naye. Hii ndiyo hali halisi. Kama utahitaji sababu nuzuli hii, nenda kwenye tafsiri al-Baghawi wal-Qurtubi, utayapata maneno hayo. Waislamu, nasikitika wakati umeniwacha, ni kwa sababu ya wageni wetu wamefika kuchelewa, nami sina budi niweze kuitoa tonge katika mdomo wa mwanadamu ili asiweze kuimeza, bimaana kukamilisha shibe yake. Wapenzi katika imani, ningependa kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwani tutakapoyafanyia kazi nyoyo zetu zitakuwa safi, na zikiwa safi, wallahi tutapendana, tutasaidiana, tutaishi kama ndugu ambao kwamba tumezaliwa na baba na mama, na ili hali ni watu kila mmoja ana baba na mama yake. Huu ndio moyo safi unaotakiwa tuwe nao sisi Waislamu. Ukienda kinyume na moyo huu, ndiyo pale unamkuta Muislamu amevaa nembo, amevaa chati ya Uislamu, lakini si Muislamu sahihi. Muislamu hatakiwi awe na chuki, Muislamu hatakiwi awe na kinyongo, Muislamu anatakiwa awe mcha Mungu. Muislamu anatakiwa awe na moyo safi, moyo ambao kwamba uliosalimika na chuki na dhulma na kila aina ya maovu. Wapenzi katika imani, hiyo ni sababu moja tu nimewapeni, lakini Allah akitupa uwezo tena wa afya, tutakuja kumalizia sababu zilizosalia ni jinsi gani zinatupelekea katika kusababisha chuki na kinyongo katika nyoyo zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aqim as-salam.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود.